Katika azma ya kukabiliana na kesi za ufisadi nchini, mkuu wa utumishi wa umma Felix Koskei amewasimamisha kazi watendaji wakuu sita kwa tuhuma za kuhusika na makosa ya rushwa katika taasisi zao huku uchunguzi ukiendelea. Celestine Naima na mengi zaidi.
Hii ikiwa njia mojawapo ya serikali kuonyesha msimamo wake wa vita dhidi ya ufisadi, Mkuu wa Utumishi wa Umma Felix Koskei amewasitisha watendaji wakuu sita, mhasibu katika Mamlaka ya Barabara za Vijijini Kenya almaarufu KeRRA na maafisa wa polisi 67. Wote hawa wapo chini ya uchunguzi wa Tume ya Maadili na Kupambana na Ufisadi. Maafisa hao ni Mhandisi Fredrick Mwamati ambaye ni mkurugenzi mtendaji wa Tanathi Water Works Development Agency kwa makosa ya ukiukaji wa sheria katika utoaji wa zabuni ya utoaji maji katika hifadhi ya viwanda vya Ngozi. Stephen Ogenga, mkurugenzi mkuu katika Mamlaka ya Kitaifa ya Mafunzo ya Viwanda almaarufu NITA. Stevens Ogalo, kaimu mkurugenzi mkuu katika Jumba la Makumbusho la Kitaifa la Kenya. Benjamin Kai, sekretarieti wa kituo cha huduma. Peter Gita, mkurugenzi mkuu katika Bomas of Kenya, na Injinia Anthony Wamukota ambaye ni meneja mkuu wa kubuni na ujenzi almaarufu KETRACO. Na haya ni baadhi ya maoni dhidi ya ufisadi.
Mimi kwa majina naitwa Tobias Wesonga. Mimi ni mkaaji wa Bungoma. Lakini mimi kulingana na hii serikali yetu venye naona, hii serikali yetu kama vijana haitupeleki poa. Sababu hii serikali nimeona hata kulingana tu venye wanaona tu wanafunika ufisadi mara nini, lakini mimi naona kama wanatuumiza sisi vijana. Sasa sisi vijana tunaweza kuwa umeamuka unafanya kitu hivi hivi, ama unategemea kuna mtu hapo kando ya serikali, unategemea tu mtu atakuja kusaidia kama wewe mtu wa chini.
Kuhusiana na mambo ya corruption, mimi naonelea kwamba kuwa na zile sekta ambazo zinaweza patikana na corruption iweze kuwa kwa ukweli, kwa sababu mambo inasemekana kwamba corruption inapatikana na pesa kurejeshwa. Kwa hivyo mimi naonelea kwamba labda upande wa mheshimiwa kupigana na mambo ya corruption.
Celestine Naima, Dira ya Tandao.